Ni mwezi ambao wa kukaa na kutulia, kurudi kwa Mola wako. Sasa lakini hapa tunataka nikangalizo tu. Unajua kuna baadhi ya mtu utakuta mtoto wa kike, tena mtoto wa Kiislamu kabisa. Utakuta mwingine sasa hivi sasa ndo anaanza kutafuta dawa za vidonda vya tumbo. Sasa hivi ajifanya ndo mgonjwa wa vidonda vya tumbo, vimecharuka kweli kweli, ili tu asifunge. Alafu na chingine kuna siku alafu sasa na kitu chingine kinachongea kwamba jamani tujitahidi kwenye mavazi basi. Huu ni mwezi mdogo sana, mwezi mfupi, siku 30 ama 29. Tujitahidi kukaa katika mavazi yaliyokuwa imara, mavazi yaliyokuwa bora ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Leo hii wanawake wamekuwa wamejisahau sana katika swala la mavazi. Utakutana na mwanamke leo hii amevaa mavazi, maumbile yake ya ndani yamejichora, na yeye anatembea hana wasi kabisa. Utakutana mwanamke kavaa kimini, mapaja yako wazi kabisa, hajali chochote. Umeona? Shida inakuja kwamba wewe unaona kwako sawa, lakini mwisho wa siku unakuja karibu funga za watu. Mengi mimi macho hayana pazia. Jicho litaona mara ya kwanza, litataka lihakikishe mara ya pili, itarudia tena kuchungulia. Sasa na issue mwisho wa siku unakuja kuharibu funga za watu. Kwa jamani wadada, mjitahidi kuvaa nguo za stara. Tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yako mabaibui mazuri, mwanamke unavaa unapendeza stara, kuna vijora vya kuvaa unapendeza. Hata kama ukiwa na shepu kama ya guzo, wewe vaa. Lakini mwisho wa siku mtu unataka kujifanya ndio unajifanya mwamba, una shepu nzuri, basi ndio kavaa nguo ya ajabu ajabu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakuwa haipendezi. Utopigwa na mtu, upigwi, ni uhuru wako wa kufanya, lakini mwisho wa siku uhuru una mipaka. Hatuna uhuru wa kuvaa nguo za nusu uchi kwamba useme uvae utembee barabarani watu wakuangalia hivi. Mwisho wa siku ndo kuna wale ambao wanakuja wanachaniwa nguo. Mtu unakuja unapita sokoni watu wanakuzomea wanakuchania nguo, unapata fedhea mtoto wa kike, na inakuwa ni kitu kibaya ambacho hakipendezi katika jamii. Unafundisha nini jamii? Unafundisha, utakuta kuna mwingine anafanya hivyo, ana familia. Mwingine upo katika ndoa yako, mwingine upo na watoto wako. Jua kwamba unachokifanya wewe ndugu yangu leo hii, mtoto wako pia atakuja atakirudia. Na jinsi ya kumkataza utashinda, kwa sababu wewe mwenyewe unafanya, anaona. Utamwambia mwanangu vaa nguo fupi. Wewe mbona unavaa nguo no, yes, utaikata. Utamwambia mwanangu vaa nguo ndefu, wakati aliyakuwa yeye mwenyewe anakuona unavaa nguo fupi. Kwa jamani, tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa stara, tukae vizuri. Tuhakikishe jamani, wadada mnavaa nguo zilizokuwa nzuri kabisa, mnajitanda basi. Mwanamke ukijitanda unapendeza, jitande. Mwezi huu ni mdogo sana, stahimili jamani. Usiwe kama vile nduige. Nduige ndo hawezi kustahimili, nduige kila siku anataka chovya chovya. Sasa usiwe kama nduige. Ustahimili, tulia nyumbani kwako. Tulia katika masuala zima maandalizi ya futari. Kama uko na mume wako, muandalie mume wako futari nzuri kabisa, safi. Sio unapika pika tu malonya yako ovyo ovyo ili mradi tu bora liende. Huu ni mwezi wa kupika vyakula vizuri. Mpikie mume wako futari ya kwenda shule kabisa, mtu akila anasema yes, mashallah, huyu ni wako. Kwa sababu kwanza sisi wanaume wa Tanga tushazoea, sisi hatuwezi kula kitu bila kuwa na kitoweo shombo shombo pembeni. Lazima kuwa na shombo shombo, kitoweo muhimu. Kwa sasa hakikisha kwamba sasa wewe kama una mvivu wa ukaa jikoni, mwezi huu utakushinda. Huu mwezi sio watu wa uvivu, huu mwezi ni wa kuchakarika. Mwezi wa kukaa na stara. Kama kuna upo katika ndoa wafanye. Huu mwezi wa tatu ndoa zafungwa nyingi nyingi sana, lakini nyingine nyingi utakuja kushuhudia kwa sababu ya kwenda kupika uji tu. Na utakuta wengi wanaofunga hizi ndoa ni wale ambao hawawezi kukaa bila wanawake. Kwa mtu anaona kukaa mwezi mzima bila kudungunyua haiwezekani, bila kudambua ataona hapana, kwa cha kufanya anaoa. Anaoa binti watu anakaa naye huu mwezi, kwa sababu ukioa kuendelea kuingia kwenye ibada ile ya tendo la ndoa Waislamu sisi inaruhusiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama umeoa. Lakini kama hujaoa ndo hairuhusiwi, ni dhambi. Kwa sasa mtu anaona nisipate dhambi kwenye kipindi hiki cha Ramadhani, ngoja nifanyeje? Nioe. Kwa mtu anaoa kwa sababu anaolea Ramadhani. Ramadhani ikiisha mtu atafuta sababu ya ajabu tu, utasikia wameachana. Kwa sasa hivi watu wengi wanaona kwa sababu ya Ramadhani kina nduige ndo hawatulia, hawezi kukaa mtu kujizuia mwezi mzima kusema ajizuie arudi kwa Mola wake afanye ibada, anashindwa. Kwa jamani, muwe makini kabisa, muwe makini wadada, muwe makini wadada, muwe makini kabisa katika swala zima kabisa la kujistiri. Hapa leo na tunazungumzia swala la kujistiri.
Uvae nguo za heshima, mjistiri. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kujistiri, mwezi wa stara. Lazima uvae nguo mtu wa stara, wewe pia uonekane mtu kwenye watu. Wewe kila siku unavaa nguo fupi, kila siku huna mapumziko, mzigo kapa kwa mchawi. Maana upumziko wewe kila siku unavaa, yani hizo fupi fupi. Hatukatazi mtu aweze kuingilia katika mambo, lakini mwisho wa siku usiingilie katika uhuru wako, lakini unaangalia na kile ambacho unakifanya. Kuna nguo za kuvaa, vaa. Lakini katika mwezi wa Ramadhani ambao tunaelekea kwenda kufunga bado siku chache, at least dada zetu mvae nguo za stara, msiharibu funga za watu kabisa, msituharibie funga. Watu wanataka tufunge, watu wanataka tutubu, watu tunaanza kuoga majanaba sasa. Watu wanaoga majanaba, mtu anaoga janaba mpaka achanganyikiwa sasa hivi. Ili mwisho wa siku tarehe 22, 23 akianza funga, aanze funga yake vizuri. Sasa kina dada, msije mkatuharibia funga. Jicho halina pazia bwana. Wewe umepita na nguo yako fupi, mimi nimeona mara ya kwanza, nitarudia tena mara ya pili, nitaangalia. Mwisho wa siku tunaharibia funga. Kwa jamani wa dada, muwe na stara, mvae nguo za stara. Acheni upekupeku. Mwanamke mtoto wa mjini anayejiamini anavaa nguo ya stara. Kuvaa nguo fupi sio kutongozwa. Hata uvae nguo fupi kama una riski, una nyota, una ndugu yangu. Lilia bahati, usililie uzuri wa shape. Utakuta mwingine mtu ana shape kama mbwa ajinyosha, lakini anapendwa. Mwingine shape kama mbwa ajinyosha, lakini anapendwa mwenzako. Na mtu utakuta mwingine ana shape kama ya nini, ya gurudumu, lakini anavaa zake mwenyewe baibui, anatongoza mchana akipita, kumbe ana bahati. Mwenzako ana bahati. Ana nyota, mwenzako ana bahati. Lakini sasa wewe utajikuta mimi nina shape namba 8, unavaa kimini, ushangaa unapita kutoka hapa mpaka soko, wa masoko zima la Manundu unalimaliza utongozwe. Sasa jiulize una shida gani? Sasa wewe unajiita mzuri sana. Lilia bahati, usililie uzuri. Kubwa zaidi kina dada, dada zetu, maana nyinyi ni wazazi wetu. Asipende kuzungumza sana. Kubwa zaidi kina dada, mbadilike jamani, mvae nguo za stara. Mvae nguo za stara mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mvae nguo za stara jamani, msivae nguo za ajabu ajabu. Mtapata laana. Mje mseme maisha magumu, kumbe ugumu wa maisha umeutaka mwenyewe. Okay, sawa, fine. Lakini pia vijana nao wa kiume nao kabisa tuseme, maana tunasema tu wadada wadada nao vijana nyinyi pia mtulie jamani, vijana mtulie. Sasa hivi unakuta kijana kavaa kijibukta na kwambia soma maadili ya Kitanzania. Huwezi kuvaa bukta mtu wa kiume mapaja yote yako wazi. Huwezi kuvaa nguo mwanaume umechana chana mapaja, unamuonyesha nani mapaja yako? Wakati mwanaume ushambua uchi wako upo kwenye kitovu, kuanzia kitovuni hapa kikionekana kitovu, hii tayari hujajistiri hapa. Labda kuanzia hivi at least uvae kama ni bukta vaa iishie kwenye magoti. Lakini mtakuta mtu mapaja mwanaume mapaja yote mapaja yako wazi. Utafuta utongozwe na wanaume zako. Kwa jamani pia stara iwepo kote kote, wake kwa waume, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna mwanamke mwingine akiona mapaja yako unamtamanisha, usharibu funga yake tayari. Kuna mwingine akiona tu mguu wako kaka na mguu mzuri umemtamanisha, umeharibu funga yake. Kwa jamani tuvae nguo za stara wote, wake kwa waume, tujistiri. Naitwa Ramadhani Mkole, napatikana Korogwe. Lakini kubwa mtandao wa kijamii kwenye Instagram utanipata kama Mkole Ramadhani 29. Tuje kwenye upande wa Facebook natumia kama Ramadhani Mkole. Namba yangu ya simu ya mkononi 0656 93 53 43. Somo wa Dubai